Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika maisha haya ambayo tunaoishi katika mgongo wa ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mitihani kwa namna kwa namna, kila mmoja amepewa mtihani kadri ya imani yake. Lakini malasaf, katika familia inapotokea jambo ambalo la watu kutofautiana baina ya ndugu na ndugu, baadhi ya watu huvuka mipaka katika jambo hilo. Mmoja katika waja wema ambaye alikuwa ametangulia ametufundisha mafundisho ambayo lau kama mmoja wetu atashikamana nayo itakuwa sababu ya kujenga familia. Anasema, la turis liabnaika ayi lumur wa akhbarin sayia, usiwarithishe watoto wako kitu gani? Habari yoyote iliyokuwa mbaya na habari ambayo inakupelekea mambo yaliyokuwa mabaya ambayo unayajenga wewe katika nafsi zao, katika nyoyo zao. Inapotokea wewe umehtilafiana ndugu yako au una ugomvi baina yako na ndugu yako, unachotakiwa ni kumwomba Allah awasahilishie mwenye kupatana na kurekebisha yale mapungufu yaliyokuwa baina yako. Usiwarithishe watoto na ukawapa habari ya kuwanukulia matatizo yako wewe, ukayapandikiza matatizo yako wewe ukayajenga katika vifua vyao, waone kwamba ndugu za ami zao, baba zao, shangazi zao, wajomba zao ni watu waliokuwa wabaya sana, kiasi ambao mbegu hizo unaozipanda zikaja zikaleta mitihani mikubwa katika familia, katika mustakbal wa maisha yao. Anasema, mahma hadatha bainaka wa bainahum, vile ambavyo wewe itakuwa imetokea baina yako na ndugu zako, wewe zuia nafsi yako, usiwaambie watoto jambo lolote. Anasema daahum, waache watoto hao. Wafanyeje? Yanshuuna biqulubin salima, wakuwe waishi hali ya kwamba nyoyo zao ziko salama, wanawaya safia, na nia zao ziache zibaki nzuri baina yako wewe na watoto wako, na waache baina ya wao na familia yako nyoyo zao ziwe salama, zimesalimika. Jukumu lako wewe ni lipi? Jukumu lako wewe, alimuhum husnul khuluqi, wafundishe tabia iliyokuwa nzuri, walwasl bil aqarib, wafundishe kuunga udugu. Ugomvi wako wewe usipelekee ukawaambia bwana usiwasalimie, mkikutana nao usiwasalimie, wakimbie, watukane, wafanyie hivi, wafanyie hivi, wafanyie ubaya. Hapana, bali jukumu lako kuwafundisha tabia iliyokuwa nzuri. Tabia nzuri ni ipi? Ukutana unawaambia watoto wako, mi ugomvi wangu mimi na ndugu yangu, nyinyi hamtakiwi kuingilia. Kwa nini? Mkikutana nao wasalimie, ukutana nao wasaidie, ukutana nao waheshimu. Jenga haya ili wape matunzo, mafundisho yaliyokuwa mazuri, na hii ni bora kushinda kuachia mali. Wafundishe adabu iliyokuwa nzuri na tabia iliyokuwa njema. Ndugu yangu katika imani, ukifanya hivyo, laalla Allaha yaj'ala haluhum ahsana min halika, huenda Allah akajalia hali yao ikawa nzuri ya kutekeleza mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo wa ardhi, wakawa wenye kuunga udugu, wakawa wenye kusamehe, wakawa wenye kufanya mambo yaliyokuwa mazuri kushinda hali yako kuingia katika mtihani huo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wewe kama Muislamu usipandikize mbegu iliyokuwa mbaya ikapelekea maisha yako kila utakapokuwa kaburini, Allah akayajalia maisha yale ukawa unapata dhiki kutokana na mbegu mbaya uliokuwa umeipanda na dhambi zako zikawa zenye kuendelea. Allah tujalie nia zetu ziwe nzuri na tusiwe wenye kuwarithisha watoto katika mambo yaliyokuwa mabaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.